Wakae waelewe. Kipindi kile sisi tunaenda robo robo, wakawa wanatubeza mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Robo si kitu cha masiala na robo si mchezo. Ukitaka kujua ukubwa wa robo uko vipi, ukirudi leo nyumbani mwambie shemeji kidogo akupikie robo ule mwenyewe peke yako, afu ndo utajua kama robo sio kitu cha masiala.
Sasa hiyo robo ya chandege au ugali?
Chochote kile robo utaiona, kama iwe ya ugali iwe sijui chochote sijui mpunga nini, ipikwe, afu ndo utajua kama robo ni ina ugumu gani. Kwa hiyo mimi binafsi timu yote ya Tanzania nataka ifanikiwe vizuri, lakini kwa hili kwa mtani sidhani kama atatoboa. Kama ameshaanza kulimia dole, naona kama tayari shughuli shamba tana na mvua bye bye genda hii.
Naam, mtazamaji, nipo na Pasi Milioni, shabiki ilialia, mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, naona maandalizi kuelekea leo kumtazama mnyama akiwa mpya kabisa baada ya kufanya vyema kiasi katika mchezo wa kumalizia malizia hatua ya makundi. Mambo yanaenda vizuri?
Niko fresh fa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nipo ndugu yako Balozi wa Grant nikiwa na afya njema tele. Target tumerudi kwenye ligi kuu yetu ya NBC na target kupata alama 3. Nia tunayo, uwezo tunao, sababu tunao. Kwa nini najipa confidence? Kikosi nilichokuwa nacho hasa asilimia kubwa cha usajili wa dirisha dogo ndio unanipa mimi kujiamini sana. Kwa hiyo sina wasiwasi wa aina yote na imani hata zile pasi zangu zilipotea, lakini naona sasa hivi zimeanza kurejea. Kwa hiyo ni jambo la faraja, jambo la heri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kibu Denis kwanza nampongeza, namshukuru kwa performance aliyoonyesha ndani ya timu yetu mpaka kana kwamba watu wamemuona. Ni mchezaji mzuri, sio mchezaji wa kubeza. Hata mimi nilipata bahati ya kumpa jina la B2 Bomba wakati anakuja Simba Sports. B2 Bomba ndege fulani design kama popo. Yaani kwenye satellite aina yote wa haimkamati. Huyo ndo Kibu Denis. Kwa hiyo kama mimi binafsi nampongeza juhudi zake ndo hizo zilizomfikisha hapo, na sio Kibu Denis tu. Simba Sports si mchezaji yoyote yule. Ukionyesha kiwango cha hali ya juu hatukufanyi kama kauka nkuvae. Yaani wewe tu wewe na sisi, sisi na wewe, kama vile ndoa zetu za Kikatoliki. Hapana. Simba Sports ukionyesha kiwango chako kizuri, ukipata timu nzuri, ikikaa vizuri na management yetu ya Simba Sports, basi tunakuuza. Hiyo ndo Simba Sports na ndio timu kubwa barani Afrika na Ulaya kwa ujumla. Natakiwa timu ziwe design kama hizo hapo.
Bwana, kuna baadhi ya wadau wanasema kwamba kuelekea Machi 1 mkimkosa Kibu Denis mambo anaweza akawa tofauti, kwa sababu yule alipewa jina la mkandaji baada ya kumkanda vilivyo Djigui Diarra.
Kila mtu na mtazamo wake. Tushacheza mechi kadhaa tukiwa na Kibu tumepoteza na wao watani. Dabi haina mwenyewe, lakini ya mwaka huu itakuwa na mwenyewe.
Mwenyewe ni nani sasa?
Sisi lazima tuwapopotoe watani. Naiona kabisa dabi tunakwenda kuwapopotoa watani. Kwa nini najipa confidence? Kikosi nilichokuwa nacho safari kinanipa mimi nguvu ya kutaka kuongea. Wachezaji wote wale wana uchu, wana hamu ya kuonyesha ule mpira wetu. Na japo mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, lolote linawezekana, lakini naiona kabisa dabi ya mwaka huu iko upande wetu, yani feni liko upande wetu. Kwa hiyo mimi sina shaka aina yote. Ninachowaambia tu wana Simba zangu, tuendeleze dua na sala kisawasawa kuelekea hii dabi ya tarehe 1 mwezi wa 3, sababu hii dabi ya tarehe 1 mwezi wa 3 wana Simba wote tunaitamani na tunaitaka.
Unaonaje ili dua ambalo mnataka kulipiga kuelekea kwenye dabi ya tarehe 1 mwezi wa 3 mkalihamishia siku ya Jumapili katika uwanja wa New Amaan Zanzibar, kumuona kwamba mtani anashinda na mnaombea huku mabaya wanakwenda. Calculator anasema kwamba wao wamezipiga vizuri kwamba wanakwenda katika hatua ya robo finali.
Mpira sio mchezo wa mdomo. Mpira sio mchezo wa mdomo, mpira timing. Mimi kimataifa na kuaga na timu yote hapa ndani. Lakini kwa hili naona mtani tena kama hatopanda ndege ataenda kupanda matembele, yani naona kabisa. Kwa jinsi kwamba ukishaanza kulimia dole, ukishaanza kupanga makalkuleta ni dalili ambazo sio nzuri.
Kwa wanalimia dole saizi.
Ndo kama hivyo, ukitumia makalkuleta fulani si afunge fulani, fulani afunge fulani, fulani. Hii wahenga walisema kwamba dua la kuku, wengine wakasema limpati mwewe nini. Lakini mimi na imani kama watajipanga vizuri sawa. Hii ndo wakae waelewe. Kipindi kile sisi tunaenda robo robo wakawa wanatubeza mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Robo si kitu cha masiala na robo si mchezo. Ukitaka kujua ukubwa wa robo uko vipi, ukirudi leo nyumbani mwambie shemeji kidogo akupikie robo Ule mwenyewe peke yako, afu ndo utajua kama robo sio kitu cha masiara.
Sasa hiyo robo ya chandege au ugali?
Chochote kile robo utaiona, kama iwe ya ugali iwe sijui chochote sijui mpunga nini, ipikwe afu ndo utajua kama robo ni ina ugumu gani. Kwa hiyo mimi binafsi timu yote ya Tanzania na nataka ifanikiwe vizuri, lakini kwa hili kwa mtani sidhani kama atatoboa. Kama ameshaanza kulimia dole, naona kama tayari shughuli shamba tana na mvua bye bye genda
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Pamoja pamoja paka.